Mimi ni mpiganaji ambaye hakuna mtu ambaye anajua ukubwa wa uwezo wangu, ila ukubwa wa uwezo wangu unadhihiri kila ninapopata mpinzani ambaye anaonyesha ni bora kuliko mimi. Kwa hivyo kama anaamini katika triki ya kuwa ataonyesha mchezo mzuri, atapigwa makofi na mashabiki zangu, basi kwangu atavua nguo namna nitakavyofanya, kwa sababu najua nitafanya vizuri zaidi. Lakini pia tukiachana na hayo, mimi kila ninapokuja nafasi ya kupigana huwa napigania ugali wangu, maisha yangu. Kwa hiyo sitazamii kama mchezo kama ambavyo inakata kiu ya washabiki, kwangu ni ajira na ni jihadi, ni hanima. Kwa hiyo kisasi kitafanywa ila adhiri. Wasomali wanasema hivyo. Nimejiandaa bwana, niko fiti laisa kiasi. Mi ni professional boxer na nimekuwa kwenye taaluma hiyo kwa miaka mingi sana. Sijawahi kukutana na boxer ambaye anapigana hayuko ndani ya ulingo, anapigana yuko nje ya ulingo. Kwa hiyo siwezi kutumia kama excuse kwangu kusema chochote, nachojua tu nilikuwa nimejiandaa kama wa kumuogesha au wa kumpaka sabuni, lakini kitakachokuwa kitakuwa na naamini katika uwezo wangu. Kwa hivyo siichukulii hiyo kama ni sababu ya kuongea chochote kwa Tanzania zaidi ya kwamba zitapigwa na inshallah tutabakisha title yetu.
Ni maandalizi kiasi gani umejiandaa kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani?
Maandalizi yangu ni maisha yangu kwa ujumla. Tangu nimeamua kuwa hii ndio ajira yangu na sehemu yangu ya kupatia kipato, na kuna watu wanategemea nguvu yangu nyuma yangu, kwa hivyo nafanya tu, nafanya tu, sioni mwisho wake ni lini, nafanya tu na niko tayari kwa yoyote yule ambaye atakuwa amequalify kupigana na mimi.
Mara mwisho Mwakinyo ulishinda kwa TKO dhidi ya Patrick Allotey hapa hapa nyumbani. Tutegemee kuona cha tofauti zaidi kesho.
Mimi ukiachana na Mogadishu, ukiachana na Colorado King, mimi ni knockout artist. Yaani nikiamua na kupiga knockout na kupiga, lakini natamani kwamba miezi 8 9 ninapokuwa najiandaa washabiki waone kile ambacho nakifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hivyo pia natamani bondia hawezi kusogea, lakini mkitoka hapa mkaongee naye tena awe mvumilivu, kwa sababu uvumilivu wake ndio unaweza kufanya raundi ziwe nyingi.
Kwa kipi ambacho cha tofauti umekiandaa mpaka hicho ambacho unakizungumza?
Mimi unaona mkono wangu nikipiga panchi mtu yoyote, hii ngumi inazama inchi 2 kwenye nyama.
Ndio.
Kwa hiyo uvumilivu wake ndio utafanya aendelee na pambano au aishie njiani. Salamu alaykum.
Bwana Hassan Mwakinyo, samahani kwa ajili tumalizie. Daniel Lartey ametajwa ndio mpinzani wako, amepigana mapambano 28, ameshinda 18, 16 akapoteza, akashinda kwa KO, mawili katoka sare, akapoteza mapambano 8. Ana nyota nusu tu. Kumetokea mazungumzo kwenye mitandaoni kwamba bondia anayekuja hana standard za Hassan Mwakinyo, kwa maana kwamba wewe umeonekana ni bora zaidi kuliko yeye. Unalitoleaje ufafanuzi wewe Hassan Mwakinyo?
Kwanza mimi sijui kama ni bondia bora Tanzania kwa sababu alishanitoa kwenye hiyo list ya mabondia bora na hakuna mpinzani nilimleta kwangu ambaye watu walishika kichwa wakasema huyu ni bondia kweli. Watu huwa wanabeza watu hivyo hivyo, ndo nishazoea. Kwa as long as WBO ndo amequalify kusema anastahili kupigana na mimi, ningepigana naye hata kama angekuwa kafungwa mikono nyuma hivi, licha ya kuwa anaonekana nusu nyota. Salamu alaykum.
Naam, huyo ni
Pambano lako, hebu zungumza nao sasa.
Mashabiki waje, ili pambano lipo.
Yes.
Mimi nimeshatua ndani ya Dar es Salaam, jiji la hasadi, jiji la chuki, jiji la mambo yote, lakini tuko tayari, tumejiandaa vya kutosha na tuko tayari kumfesi jamaa Jumamosi. Kwa hivyo waje kwa wingi kuwekeza nguvu zao na support ya kutosha.
Tarehe 16, tarehe 16 ni tarehe 16 kwako ni ya bahati kwa kiwango gani tarehe 16?
Yeah.
Na tarehe 16 mambo mengi.
Sitaki kumaliza maneno. Jamaa amejiandaa vizuri na mpaka WBO akimchagua mtu maana yake amequalify. Kwa hiyo kuandaa boxing event kubwa kama hii sio kitu kidogo. Changamoto inayokuja ni kwamba watu wakisikia kuna milioni 100 Azam wanatoa kwa ajili ya kupromoti mapambano, kuna mtu anadhani kwenye milioni 100 akiandaa pambano langu kutabaki kama 40 60 ya kwake.
Ya kwake.
Wanavyojisainisha mkataba, anajiaminisha ile pambano anaweza kulifanya. Baadaye anapokuja kwenye kufuatilia wapinzani mpaka WBO wapitishe. Pitisha mpinzani anataka dola 27,000. Umeona? Dola 27,000 unakuta ni labda milioni angapi kocha? 60.
Inafika 60 70.
Sawa. 60 kwenye milioni 100 imebaki hela ndogo. Hujanilipa mimi, hujalipa ukumbi, ndio unamsha siku Mwakinyo anadharau, si nini nini. Pambano limeharibika, anaingia mitini, Ananichafua. Sijui umeelewa. Lakini promoter huyu ni kocha wa mabondia ambaye anajua mipango ya kuandaa event kubwa zinakuwaje. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu, lakini tunafanya kitu ambacho kinakuwa hai. Umeelewa?
Na kila mtu anafurahi ukimaliza.
Usisikie kesho tu kwamba Azam anatoa milioni 100, wewe unakuja pap unafungua promotion yako na wewe unataka uwe na mabondia, si uweke ngumi, baadaye ndio nduki.
Unakimbia.
Zishatokea sana. Alafu baadaye mnatugeuzia story kuonekana sisi watata waharibifu nini.